Naye Yesu kama desturi ya Wayahudi alikuwa anaenda katika mto wa Yordani, mahali Yohana Mbatizaji alikuwa anabatiza wapendwa. Yesu akiwa mahali pale, japo Yesu alikuwa mwana wa Mungu, lakini alienda kubatizwa na Yohana. Na wakati alienda akabatizwa, mpendwa, maandiko yamesema ya kwamba alipobatizwa mbingu ilifunguka mbele yake. Wakati mbingu ilifunguka, sauti ikatoka kule mbinguni ikasema, huyu ni mwana wangu ambaye nimependezwa na yeye. Haleluya!
Amen.
Huyu ni mwana wangu ambaye nimependezwa na yeye. Na baada ya kubatizwa, wapendwa, kwamba Roho Mungu alimuongoza Yesu mpaka jangwani ili kujaribiwa kwa siku 40. Haleluya! Na kule jangwani maandiko yamesema kwamba aliweza kukaa pamoja na wanyama wa porini, alijaribiwa na shetani, lakini maandiko yananifurahisha inapotamka ya kwamba lakini Mungu alituma malaika wake kule, walikuwa wanamhudumia.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Siku ya leo nataka kukueleza jambo moja. Waenda mahali pale umesoma mara mingi, waenda mahali pale umehubiriwa mara mingi, hata wengine umepita katika gazeti wakisoma ya kwamba Yesu akajaribiwa, Yesu akajaribiwa. Siku ya leo nataka kupa neno ya kwamba mpendwa, ukifanya mambo chini ya wingu lililofunguka, maisha yako yanabadilika. Nataka kupa hatua moja ya kwamba Wakristo wengi hatupati mabadiliko maishani, hatusongi mbele maishani, hatufunguliwi njia zetu, hatubarikiwi katika anga zetu, ni kwa sababu tunafanya mambo chini ya wingu ambalo limefunikwa. Ni wakati mpendwa, ukigundua wingu lako likifunguliwa, mambo yako yatafunguliwa. Yesu alifika wakati aligundua ya kwamba hata kama nimezaliwa nikiwa mwana wa Mungu, hata kama nimekuja nikiwa nimeacha kiti changu cha enzi, nimeacha mahali pazuri, nimekuja hapa duniani, wacha nipitie katika maji mengi, niende nibatizwe kwanza. Na aligundua ya kwamba akibatizwa wingu litafunguliwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati wingu linafunguliwa, mpendwa, inamaanisha wingu lako likifunguliwa, hakuna kizuizi kitasimama mbele yako. Wingu lako likifunguliwa, hakuna pingamizi itakuwa kwako. Wingu lako likifunguliwa, hakuna wachawi watakuweza. Wingu lako likifunguliwa, hakuna kung'ang'ana utang'ang'ana. Maana Yesu aligundua wakati alikuwa amesaliwa, japo alikuwa 100% Yesu Mungu, alikuwa 100% mwanadamu, lakini aligundua kuna kitu moja ndani ya maisha yangu, inafaa wingu lifunguliwe kwanza, inafaa wingu langu lifunguliwe. Mpendwa, unaweza kuwa wewe ni Mkristo, umeshiriki muda mwingi sana, unajua kuomba na kutolea Mungu, unajua kutafuta uso wa Mungu, lakini mpaka wingu lako lifunguliwe ndio utaona huyu Mungu maishani mwako. Mpaka ile siku Mungu atashusha afungue anga yako ndio utamuona maishani mwako. Mstari wa 12 imesema ya kwamba na wakati alipo wingu lilipofunguliwa, Roho Mungu alimuongoza jangwani. Haleluya! Bwana asifiwe. Jangwa ni ile hali ngumu unaipitia. Jangwa ni madirisha ambayo imefungwa. Jangwa ni mapepo ambayo unapigana nayo. Jangwa ni maroho ambayo unakutana nayo. Jangwa ni mahali ambapo hakuna amani. Maana katika jangwa hakuna chakula. Katika jangwa hakuna kibali. Katika jangwa hakuna kazi. Katika jangwa ni kukataliwa. Katika jangwa ni kung'ang'ana. Katika jangwa hakuna usalama. Katika jangwa kuna joto mingi. Katika jangwa kuna kuyeyuka. Lakini siku ya leo maandiko yamesema Roho Mungu akamuongoza mpaka jangwani. Na kule jangwani alishinda na mapepo ya wanyama wa porini. Bwana asifiwe. Maandiko yanaposema kwamba wakati unafanya katika wingu lililofunguliwa, chochote ambacho kiko na ukame ndani yako, chochote ambacho kimekauka, jangwa lote ndani ya maisha yako, jangwa lote ndani ya nyumba yako, jangwa lote ndani ya mahitaji yako, Mungu anatoa. Yeye anakuja kutoa, yeye anakuja kutoa, maana anakupenda mpendwa. Ndiposa mchana wa leo maandiko yanazungumza kwamba wakati wowote alipokuwa anajaribiwa na shetani na chochote ambacho unapitia wapendwa, haijalishi ni hali gani, haijalishi ni sehemu gani maishani, lakini kitu moja nataka kuhakikishia, wakati utaanza kuoperate chini ya wingu la Mungu lililofunguliwa, hata kama shetani atakujaribu, hata kama watatuma kujaribu ndoa yako, hata kama watarusha magonjwa kwa watoto, hata kama watajaribu kazini wakuvute, lakini Mungu atasimama na wewe. Bwana asifiwe. Kile kilifanya Yesu ashinde shetani ni kwa sababu wingu lake lilikuwa limefunguliwa. Siri ilikuwa wingu lilikuwa limefunguliwa. Wingu lake lingekuwa limefungika, hangeweza.
Maana shetani alikuwa anajaribu sana, maana wakati alikuja akafikia hata yeye, ni kwa sababu neno lake la Mungu alikuwa analijua na wingu lake lilikuwa limefunguliwa. Mpendwa, wingu lako likiwa limefungwa, utakuwa unaishi tu ukiambia Mungu, nimefunga mwaka yote, nimekuja kanisani kila Sunday na Mungu mlango huu haujafunguliwa. Mpendwa, kufunguliwa sio shida na mlango, shida ni wingu lako limefungwa. Na ndio maana shetani, maandiko yamesema kwamba alijaribiwa na shetani, lakini hata kama alijaribiwa na shetani, kwa sababu wingu lake lilikuwa limefunguliwa, alipata ushindi. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema mstari ule wa 12 ikasema tena, katika kule jangwani alishinda na wanyama wa porini. Katika kule jangwa, wanyama wa porini ni mapepo napikana nayo, wanyama wa porini ni wakanga unapikana nao, wanyama wa porini ni majini inasokoma, wanyama wa porini ni maadui wanakupinga, wanyama wa porini ni vikundi vinakuinukia, ni maroho ambayo tumesaliwa ndani, na ndio wanyama wa porini Yesu alishinda na wao. Lakini mstari wa 13 inanifurahisha, maana imesema hata japo alishinda na wanyama wa porini, hakuna mnyama ambaye alimumeza. Katika pori kuna nyoka, katika pori kuna nyuki, katika porini kuna simba, katika porini kuna wadudu, kuna wanyama wengi wakali wenye sumu katika nyama, katika porini. Lakini andiko limesema ya kwamba yeye aliweza kuyashinda, maana Mungu alitumanisha malaika. Haleluya. Mungu alitumanisha malaika. Katika hiyo hali unaona ni ngumu sana, siku ya leo Mungu anatumanisha malaika. Katika hiyo hali unaona ni ngumu sana, siku ya leo yeye anatumana malaika. Malaika wa kukomboa, malaika wa kukuinua, malaika wa kukufungulia, malaika wa kukutetea, malaika wa kukulinda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye ni Mungu ambaye ana uwezo. Wakati mpendo unafanya una operate chini ya wingu lililofunguliwa, Mungu hutumana malaika. Wengi wetu hatutumaniwe malaika ni kwa sababu tuko chini ya wingu ambalo limefungwa. Wingu letu katika maisha ya ulimwengu wa kiroho limefunikwa. Na ndiposa sasa wakati limefunikwa, malaika anakosa atapitia wapi? Ni wewe kwenda kwa miguu, uambie Mungu, nifungulie milango ya mbinguni. Fungua malango ya mbinguni Baba, fungua malango ya mbinguni Jehova, nataka nione uso wako. Milango ya mbinguni ikifunguliwa, ndiyo malaika watashuka. Haleluya. Milango ya mbinguni ikifunguliwa, ndiyo malaika watakuja kukutetea. Milango ya mbinguni ikifunguliwa, ndiyo Mungu ataachilia uwepo wake. Kwa hivyo kile unahitaji mpendwa, kile siri ambayo tunahitaji siku ya leo ni kuambia Mungu afungue mbingu yetu, afungue anga yetu, afungue nyota zetu, afungue kibali chetu na yote ambayo tunahitaji. Yeye ni Mungu mwaminifu, yeye ni Mungu mwenye nguvu, anaenda kukutetea. Ama unataka kazini, unataka kibali mpendwa, ambia Mungu afungue mbingu. Anguka chini miguuni pake, mwambie Mungu afungulie mbingu. Wakati alifungulia Yesu, hata japo alipelekwa jangwani, hata japo alipitia hali ngumu, hata japo aliteseka kule, lakini Mungu hakuacha aibike. Maana mbingu wakati ilifunguka, mahali alipotoka majini, mbingu ikafunguka. Yesu Mungu akasema, huyu ni mwanangu ambaye ni mteule, mwaminini. Bwana asifiwe. Wakati mbingu yako itafunguliwa, Mungu atatangaza, huyu ni mtoto wangu ambaye nimeandika jina lake kwa kiganja changu. Wakati mbingu yako itafunguliwa, Mungu atatangaza, huyo ni mtumishi wangu ambaye nimemuita kwa jina lako. Wakati mbingu yako itafunguliwa juu ya ndoa yako, Mungu atasema, hawa ni watoto wangu ambao nimewaunganisha waishi pamoja. Wakati mbingu yako itafunguliwa, Mungu atatangaza kwamba huyo ni mtoto wangu ambaye nimempa hiyo kazi, hatatoka mahali pale, hata kama maadui watainuka. Ile tunahitaji mpendwa ni kuanguka mbele za Mungu na kumwambia mbingu afungue. Wakati utaoperate chini ya mbingu iliyofunguka, hata kama mishale itakuwa inarushwa, mpendwa, na kuhakikishia ushindi. Hata kama maadui watainuka, mpendwa, na kuhakikishia ushindi. Hata kama wakanga na wachawi, hata kama majini itatumwa, mpendwa, na kuhakikishia ushindi. Maana yeye ni mwaminifu, yeye ni mwenye uwezo, anatumana malaika. Siku ya leo ambia Mungu, tumanie malaika sasa, tumana malaika mahali hapa, tumana malaika wa ushindi, tumana malaika wa kibali, tumana malaika wa kufungua, tumana malaika wa kuinua, tumana malaika wa uponyaji, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile tunahitaji ni kuanguka mbele za Mungu ili Mwenyezi Mungu afungue mbingu zetu. Mahali zimefungana, afungue mbingu kwa ajili ya huduma, afungue mbingu kwa ajili ya ndoa zetu, afungue mbingu kwa ajili ya kazi zetu, afungue mbingu kwa ajili ya biashara zetu, afungue mbingu kwa ajili ya familia zetu, afungue mbingu kwa ajili ya marafiki, afungue mbingu kwa ajili ya wazee. Ile tunahitaji wapendwa, tunahitaji kuambia Mungu afungue mbingu, maana wakati mbingu inafunguliwa hakuna jambo lisilowezekana. Tayari yeye atakuwa amefungua, ametumana malaika wa kutupigania, wa kutushindania, wa kutulinda, wa kutuokoa, wa kutuongoza, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Ndiposa nakuletea ujumbe asubuhi ya leo ya kwamba Mungu akifungua mbingu, hata kama utakuwa umepitia hali ngumu, hata kama utapelekwa jangwani, hata kama utaona umefika mwisho, hata kama utaona milango imefungwa, mbingu ikifunguliwa, mpendwa, hakuna kufungika kwake. Mbingu ikifunguliwa, Jehova yeye atakulipia madeni. Mbingu ikifunguliwa, mtakatifu watakatifu, yeye atakuinua. Mbingu ikifunguliwa, Mungu, mtu wa Mungu, Mungu atakupa kibali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji kuambia Mungu afungue mbingu.
Amen.
Tunahitaji kuambia Mungu akafungue mbingu katika jina la Yesu Kristo. Tusimame tuambie Mungu jambo. Simama waambie Mungu ni asante Baba, mfungulie mbingu. Hilo unahitaji.